Sawa, hapa nakuwekea mwanaume mwenye kitambi na kuwekea na mwanaume mweupe, unaondoka na yupi?
Mm.
Yo, mimi ni Jim Safi 01, maji yameloa, na leo niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. Sitakuwa mwenyewe, niko na dada yangu mzuri, leo kapendeza. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Nimekumisi.
Asante.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Leo siku yako kuanzia asubuhi imekaaje kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku yangu imekuwa poa. Hivyo.
Sawa, hapa nakuwekea mwanaume mwenye kitambi na kuwekea na mwanaume mweupe, unaondoka na yupi?
Mm.
Mwanaume mwenye kitambi na kuwekea na mwanaume mweupe, unaondoka na yupi?
Kikweli siondoki na yoyote.
Kwa nini?
Sababu hakuna ambaye aina yangu hapo hakuna.
Eh?
Sipendi mwanaume mweupe wala sipendi mwanaume mwenye kitambi.
Unapenda mwanaume wa design gani?
Siri yangu.
Sawa, hivi mwanaume mwenye malengo ni lazima au ni haki au ni sahihi kuwa na mwanamke omba omba?
Inategemea, kwa sababu inategemeana na huyu mwanamke anaomba nini. Unaweza kukuta huyu mwanamke kila siku anamuomba vitu muhimu ambavyo labda yeye alishindwa kuvikidhi kwa mwanaume wake. Pia inaweza akawa omba omba, lakini akawa anamuomba mwanaume wake, lakini mwanaume wake akaweka mikakati yake pembeni, malengo yake pembeni, yakaenda na akatimiza, japo mwanamke omba omba. Lakini pia sio vizuri, kwa sababu sio kama ni mbaya mwanamke kumwomba mpenzi wako, lakini pia sio vizuri kumwomba sana. Yaani sio vizuri, yani wewe shida kidogo, oh baby, si unaomba si na nini, mwangalia na mwenzako. Pia inategemeana na uchumi, kama yupo vizuri unamuomba.
Kama yuko vizuri unamuomba.
Ila kama unaona uchumi wake haupo vizuri, basi yani utamuomba ile kiasi, yani si unajua tena, unaelewa. Ehe, watu tunatofautiana uchumi.
Tuje kwako, kwako imekaaje?
Kwangu mimi naangalia, yani sio kama siombi, naomba, lakini naangalia kama hiki kitu nakiweza mwenyewe kukimaliza mwenyewe, au kama hiki kitu kinahitaji msaada wa mpenzi wangu, basi nitamwambia kama bwana, kuna moja mbili tatu, naomba unisave hapo. Akiniambia hana, basi nitamuelewa, akinipa nayo ni sawa.
Sawa, neno moja kwa wale wadada wanaomba omba hela kila mara, yani kila kitu wao ni wanaomba tu. Neno moja.
Mimi sina neno kwao. Kiukweli sina neno kwao. Inategemea na maisha, kila mtu ana maisha yake aliyochagua, lakini mimi sina neno lolote.
Poa dada, umetisha.
Asante.
Ya, mimi ni Jim Safi 01, maji yameloa. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Ya, kipindi hiki moja kwa moja kinasimamiwa na Official Njokilinyo Media TZ.